Mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi Media, hii leo tunayo exclusive kabisa maalum. Tunaye Nice Moshi. Huyu ni mhudumu katika mabasi ya Tilisho ambayo anafanya safari zake katika mikoa ya Arusha mpaka jiji la Dar es Salaam. Na hii leo tunaye kwenye mahojiano maalum kwa sababu kutaka kufahamu vitu vingi kutoka kwake. Moja ni kutokana na umaarufu alionao. Umaarufu huu kwanza kwake wenyewe umekuja vipi?
Namwambia mama nakupata kazi ya magari, akawa ameniambia hapana, ni hatari, mimi hata kudhamini sitoweza. Kwanza nimefika Dar es Salaam, bosi akaniambia, hey, mbona mdogo sana, utaweza kazi? Nikamwambia yes, nitaweza. Baada ya kusimamishwa miezi 6, nikajua kumbe kuna siku naweza nikawa na kazi na nikawa sina kazi. Maana siku nasimamishwa nilikuwa sina hata hela. Na hamna kazi ya mwanamke wala ya mwanaume. Ukiangalia ukondakta ulikuwaga wanaume tu. Maana changamoto nakutana nazo nyingi, mtu anaweza akani approach nikamwambia kweli siwezi. Na kuna wengine wanaweza kukaa kinyongo akaama gari asipande gari yako video, lakini picha kama picha no. Sijawahi kutumia picha yenye filter.
Mara kwanza unawapa taarifa wazazi wako kuhusiana kwamba umepata kazi kwenye mabasi haya. Ni kwa nini mama yako alikuwa anakataa?
Mamangu alikuwa anakataa, hakupenda kwa sababu kwetu tuko wanne na mimi ni first born.
Labda kuna watu walishakuja kutaka approaching ya kutaka kukuhamisha labda kutoka kampuni ya Tilisho na kwenda sehemu nyingine.
Ya approaching zinatokea nyingi tu.
Binti wengi wanakutazama, wanakuchukulia kama mfano wewe wa hatua ambazo umeendelea kupiga. Unaweza ukawaambiaje binti ambaye anakutazama kwa hivi sasa?
Mimi sina mengi ya kuambia zaidi ya umekuja umekutana na mimi face to face. Nikuulize labda wewe tofauti unayoona hapo ni.
Lakini umaarufu wako wewe wenyewe ulikujaje? Maana umekuwa maarufu kweli kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok na Instagram. Una conductor na una dereva. Ndio. Changamoto gani ambazo unakutana nazo kati ya watu wawili kwa sababu unafanya kazi na wanaume?
Swali gumu, ila babangu akanipa moyo, wewe nenda, mimi nitakudhamini. Kinachotakiwa si barua tu ya mdhamini. Nikaona simu ikaita. Kipindi hicho mdogo mdogo tu simu ikiita, hey, hello, shikamoo. Wewe ni nani? Unaishi wapi? Una umri gani?
Ni Profit Manga, tunaweza kukuambia kwamba unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Wasafi TV, Instagram, Wasafi FM pia Instagram na Wasafi Media on YouTube. Nice, mambo vipi?
Poa kwema.
Unajisikiaje leo? Nimekutafuta muda mrefu sana mpaka nimekuja kukupata siku ya leo.
Ya, ni muda.